Nganya jenu jwali shinjumi jenu jo nikudandaulaga. Abosi Malinda akudandaula kwadandaulila bandu bafitina kulema uliyo geta ng'ombe ndi nkwalidila atensa Babidi na ukombola kulondela yajao amboye kukwawa kwilebela. Babidi na ukombola kulondela yajao amboye kukwawa kwilebela.
Mheshimiwa.
Bwana wewe, hebu shuka kwenye miti ya wenyewe hiyo, shuka, shuka kwanza lo.
Hello.
Shuka kwanza huko minazi ya watu hiyo, shuka kwanza, shuka kwanza.
Elewa. Wewe mbona shobo?
Wewe unafuata nini huko? Minazi si ya watu hiyo.
Wewe vinakuhusu.
Mtulu chokoleko.
Wewe vinakuhusu hizo.
Wewe shuka huko bwana, kamevunda mambo gani hayo bwana, mbona unakuwa kama sio mtu mzima?
Kumba kwe.
Wewe huko ulikuwa unafuata nini huko? Huko ulikuwa unafuata nini?
Mimi ngoja.
Minazi hii ya watu unatafuta nini baba?
Mimi mwanangu nijua korosho. Unielewa?
Umeibiwa korosho?
Hello.
Sasa korosho kuibiwa na hii minazi inahusiana nini hapa?
Mimi nimekwenda serikalini huko huko kwa mheshimiwa mwenyekiti.
Ndio.
Alichokanieleza kwamba wewe kafate ngazi za juu utapata haki zako. Hello, nikasema mimi wasinichezee, mimi hapa ninakwenda serikalini huko huko. Kwa hiyo nikajiuliza nikasema mnazi ule pale hauna ngazi.
Eh.
Nikaja nikapiga mahesabu hapa ngazi hizi zimekwenda juu. Kwa hiyo nikipanda hizi ngazi naweza nikapata haki yangu juu huko. Unielewa hapo? Mimi ninachokataka korosho zile zirudi.
Jamani wazazi, jamani wanazaa vikodobwa. Yaani wewe ulivyoambiwa ngazi za juu unajua ngazi hizi hapa.
Sasa hizi zinaelekea wapi?
Ulivyoambiwa ngazi za juu ukajua baba ngazi za kwenye minazi upande juu.
Wewe usiwe kama msamba, siku hizi digital. Umenielewa? Hii ngazi imeanza hapa zinaelekea kule. Ina maana kule ndio viongozi wapo kule. Serikali ndio ipo kule. Unielewa hapo?
Ngoja haya panda ukaone viongozi hapa.
Serikali huko unaweza kupata haki yako.
Wewe ulivyoambiwa ngazi za juu hawakumaanisha kwamba utafute ngazi upande kwenye ngazi za juu au utafute ngazi za minazi upande juu. Ulivyoambiwa ngazi za juu, nenda ngazi za juu, uende katika uongozi wa juu. Ilivyo halmashauri kule unakutana na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Sasa mimi ndo amenielekeza kwamba halmashauri unayekaisema wewe sijua au akina nani au wapo huko.
Wewe twende kwanza kwa mkuu wa wilaya. Wewe ngazi hizi za juu huko utakutana na madafu tu baba. Hebu twende kwanza.
Kwa mkuu wa wilaya yupo huko.
Twende, hayupo huko, twende wewe bwana wewe mimi.
Mimi nilipofika hapa nikaona kama kuna fence juu kule.
Twende huko, mimi nilikwambia bangi hizi zitakusumbua. Mbavu wewe, twende.
Nimeona kuna walinzi huko.